Hizi ni ripoti za ASAM Online TV kutoka katika skuli ya Unguja Ukuu ambapo hafla kubwa hapa imefanyika kutoka kwa taasisi ya Kirova Foundation ambapo wamekuja kugawa taulo za kike kwa wanafunzi wa skuli hii. Mengi yamezungumzwa hapa ikiwa shughuli hii imehudhuriwa na mgeni rasmi katibu idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa Mheshimiwa Khadija Salum Ali, lakini pia imehudhuriwa na diwani wa wadi ya Bungi ambaye ni Ali Hatibu Musa, lakini vile vile msaidizi wa mwalimu mkuu wa skuli hii ya Unguja Ukuu naye ameweza kutoa neno la shukrani kwa taasisi hii, lakini bila kusahau na mkurugenzi naye wa taasisi hii ya Kirova Foundation na yeye ameongea kuhusu lengo kuu la kuleta taulo za kike katika skuli hii, lakini pia wana matarajio gani ya baadaye.
Hiyo haya mambo ya udhalilishaji yote pia yanatokana kwamba maadili kwenye jamii yameporomoka. Kwa hiyo kila mzazi, kila mtu ana jukumu la kuchunga maadili na kuwakumbusha watoto wetu kuwapa malezi mazuri. Hata rais wetu wa Zanzibar tunamuona kila Ijumaa akienda misikitini anakazania swala la malezi na maadili, amani na upendo, umoja na mshikamano. Kwa hiyo na sisi pia tutakuwa hatumtendei haki, tutakuwa hatujamsaidia kama hatujagusia vipengele hivyo hapo, ndugu zangu. Swala la pili, madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya pia ni janga kubwa katika taifa, hususan pia hapa visiwani kwetu, na serikali ipo inatoa kipaumbele sana kwenye kupambana na swala hili. Inajenga vituo vya soba, cha serikali kiko pale Kidimni, na wengine wadau wengine binafsi ambao wamejenga zile sober house. Hiyo yote ni kuonesha kwamba serikali inapambana na jambo la madawa la kulevya. Sio zuri, linaharibu akili na taifa na nguvu kazi ya taifa, hususan vijana. Mimba za utotoni, hili linawalenga hasa nyinyi ndugu zangu wa kike. Mheshimiwa Diwani ameninong'oneza hapa, kulikuwa kuna janga la mimba za utotoni kipindi cha nyuma. Sasa hivi takwimu zimeshuka, lakini hapo awali zilikuwa mbaya sana. Shule moja tu kila mwezi, kila mwaka watoto 20 ni wengi sana. Watoto 20 ni wengi sana kwa mimba za utotoni mwanafunzi. Wewe mwenyewe mtoto unabeba na mtoto. Child to child. Wewe mwenyewe atakuwa kuna mtu anakutekea, unakaa nyumbani, unapewa hifadhi ya makazi, uko chini ya wazee wako, wakulishe, wakuvishe, wahakikishe unapata elimu, yote katika nini? Kukujengea mustakabali wako wa maisha. How come wewe na wewe unakuja kubeba mtoto ambaye yuko nje ya plan? Bado sio wakati wako, wakati wako utafika.
Kwanza nikupongezeni sana taasisi yetu hii ya Kirova Foundation kwa kuona kwamba ipo haja ya kuwasaidia ndugu zetu hawa kuwapatia hizi taulo za kike, lakini pia na mambo mengine nimeyaona hapa. Aliyesimama hapa ambaye alikuwa akitoa maelezo kakaangu pale Ali namuita Bale hii, alisema kwamba tunapenda sana kutaniana. Ni kweli, lakini namshukuru sana na yeye. Tulikuwa pamoja toka kwenye siasa, tunaanza kutoka huku mpaka hapa tulipofika, na alinipigia simu kuhusu hili jambo na mimi nimelipokea, na sio mara ya kwanza. Alikuja kuna kipindi Mwalimu Makame kwa nakumbuka tukafutarisha watoto yatima, ilifanyika Unguja Ukuu Kaibona kwa Kibeshi, ndio yeye alioratibia lile jambo. Kwa mimi namshukuru sana. Lakini pia nakushukuru sana mkurugenzi kwa kuona ipo haja ya kuanzisha hii taasisi na pia kusaidia jamii na kujitoa.
Taasisi ya Kirova Foundation lengo lake kuu ni kusaidia watoto, na shule ya Unguja Ukuu ina watoto. Ndani ya watoto hao kuna wanaume na wanawake. Sisi tumeamua kuanza programu hii kwa sababu taasisi ya Kirova Foundation ina programu tofauti tofauti. Kwa tumeamua kuanza programu hii ya ugawaji wa taulo hizi za kike ndani ya shule hii ya Unguja Ukuu, kama kuwa ni ujue watu wengi wanapotoa huwa wanafika zile sehemu ambazo zinaonekana na watu wengi. Sisi tumeamua kuanza sehemu ambazo zinaonekana na watu wachache, ili ambao wapo nyuma yetu au taasisi nyingine ukiachana na Kirova Foundation waone kwamba Kirova Foundation wamefika Unguja Ukuu, wao kesho wafike Uzi, kesho kutwa wafike Makunduchi, ili hata wale ambao wapo mbali na maeneo na mjini, yani waweze kupata huduma hizi kwa wakati, kwa sababu nao ni wenye mahitaji, wanahitaji. Kwa kama tulivyofika sisi, lengo letu kubwa Ni kuwakumbusha wenzetu kwamba kuna wenzetu ambao wapo mbali na mji, wana mahitaji na wanahitaji mahitaji haya. Matarajio yetu ni makubwa. Matarajio yetu ni makubwa, tena sio makubwa, ni makubwa sana. Leo na kesho kutwa na kesho na kesho kutwa tuna matarajio makubwa. Miongoni mwa matarajio yetu ni kuwa ni watu ambao tumewezesha vijana wengi kufikia ndoto zao, aidha kwa kuwapa misaada au kwa kuwainua kupitia programu zetu tofauti tofauti ambazo zimo ndani ya taasisi ya Kirova Foundation.
Suala hili ni kubwa na ni adhimu na ni suala ambalo tumefarijika nalo sana kutokana na hali ya wanafunzi wetu waliopo kambini na walio nje ya kambi. Kwa kweli huu ni msaada mkubwa na ni msaada ambao tulikuwa tunauhitaji, kwa sababu msaada huu unatusaidia sana katika skuli yetu kuwaweka wanafunzi katika hali ya utulivu ili waendelee na masomo yao na wapate ufanisi katika masomo yao. Pia msaada huu unatusababishia sisi hapa kuwa katika hali ya usafi, kwa sababu bila ya hifadhi mwanamke anakuwa hayuko katika hali ya usafi na anakuwa katika hali ya wasiwasi katika mazingira yake ya kusoma. Lakini msaada huu utatuweka katika hali ya utulivu, utatuweka katika hali ya usafi na utatusababishia tuwe rahisi na watulivu katika wanafunzi kupokea masomo yao vizuri, kwa sababu watakuwa hawana wasiwasi madarasani na nje ya madarasa.
Kutokana na huu msaada ambao wametuletea, tunaahidi kwamba tutajihifadhi vizuri na tutautumia uzuri. Lakini pia wametoa elimu kuhusu masuala mbalimbali, na tunaahidi kwamba ile elimu ambayo wameitoa tutaifanyia kazi na itafikisha katika jamii yetu. Na pia tunaahidi kwamba wale wanafunzi ambao wataichukua hii elimu kwenda kuifikisha katika ile majamii ambayo inahusiana na jamii hizo.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, kama nilivyokuelezea, hafla hii ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Natumai umepata mengi sana kuhusiana na hafla hii ya ugawaji wa taulo za kike kutoka kwa taasisi ya Kirova Foundation. Jina langu ni Rehema Shaibu, lakini nyuma kamera ni Abdillahi Top.